Kanisa la PAGT Kidinda lililopo wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu linaloongozwa na mchungaji Justine Daniel kwa kushirikiana na wadau mbalimbali limefanikiwa kutoa msaada wa taulo za kike kwa wanafunzi wa shule ya sekondari IGAGANULWA iliyopo Dutwa Bariadi vijijini katika mwendelezo wa kampeni yake ili kuhakikisha kunakuwa na hedhi salama kwa wanafunzi. Nao wanafunzi wa shule hiyo wamelishukuru kanisa la PAGT Kidinda na kuwaomba wadau wengine kujitokeza ili kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Najisikia vizuri na nimefurahi pia kwa sababu inaweza kusaidia sisi wasichana pia tunapoingia kwenye siku zetu tunakuwa salama ambapo tunakuwa mashuleni.
Nimejisikia vizuri sana maana wametupatia mahitaji yetu. Kibinafsi nasema ni mahitaji maalum, maana hapo nyuma mahitaji kama haya ni shida, japokuwa vipo vichache, lakini tunashukuru tumeona umuhimu wetu. Asanteni sana, ni mahitaji maalum kwetu. Wito wangu ni ile tu, yani wathamini umuhimu wa msichana. Binafsi kama mimi ni form 4, tunaishi hapa hapa shuleni. Kwa hiyo vitu kama hivi kutoka hapa kwenda nyumbani kupata ni shida. Tunaomba kama hii jamii inayotuzunguka hapa itupatie mahitaji kama haya.
Kwa upande wake, mchungaji Justine Daniel ambaye ni mratibu wa kampeni hiyo ameeleza sababu mbalimbali zinazopelekea kanisa kujihusisha na kampeni hiyo.
Kampeni hii tumeanzisha sana sana kupata huruma kutoka ndani, kama pia huduma ya kanisa, na pia kwa ajili ya kusaidia watoto kujua uhitaji wa watoto wa kike hasa wanaopata na adha wanazopata shuleni wanapokuwa wanafikia kwenye hatua ya kufikia kwenye siku zao. Wengi wanakosa mahitaji muhimu kama haya, wengine wanaona aibu, wengine wanaacha shule na wanakimbia kwenda nyumbani, wanakuwa watoro. Kumbe ni kwa sababu ya adha wanayopata kutokana na kukosa msaada wa taulo za kike. Hivyo ilitupelekea sana sisi kuchukua hatua hii kwa sadaka ya washirika na wahisani mbalimbali kwa ajili ya kuwaletea watoto huduma mashuleni, hasa vijijini, ambako tunajua maisha ni magumu na wazazi wengi hawajui na hawana elimu juu ya haya. Sasa tuna miezi, huu ni mwezi wa 7 tangu tumeanza kampeni hizi za kutembea vijijini na kwenye shule mbalimbali, ambao tunatoa misaada tukiwa katika wilaya mbili au niseme wilaya mbili ambazo zenye halmashauri tatu, wilaya ya Bunda, halmashauri ya Bariadi vijijini na Bariadi TC. Wito wangu ni kwamba watu wasikae makanisani, hasa akina mama, magrupu ya akina mama, vikundi vya vijana wajitahidi na wachungaji wahimize magrupu na makundi haya, so wasiishie mahospitalini tu, watembee mashuleni kuwasaidia watoto. Wengi wamejikita mjini, lakini kuna shule nyingi vijijini ambao watoto wanakosa huduma muhimu stahiki kama hizi. Waje wasaidie watoto wa kike maeneo ya shule, waonane na walimu, wajue uhitaji ni nini. Hata pia watoto wa kiume wengi wanakosa masomo kwa kukosa vifaa kama makaunta, wanakosa rimu, wanakosa kalamu za kuweza kuendelea na masomo yao.
Pia mchungaji Justine amewasihi wanafunzi kusoma kwa bidii ili kuondokana na ujinga unaopelekea umaskini.
Jitahidi elimu iwe ni, yani, uwe na urafiki na elimu. Pale theolojia Mwanza pale diploma, akona kuna mzee amechukua diploma pale, ana mvi, ana miaka 76, anasema nimechoka kunyenyekea watu, watoto wadogo wadogo eti Pastor Assembly, mimi ndio nimekuwa na certificate. Hapana. Na kweli alimaliza ana maksi nzuri na akapata cheti akawa na diploma. Anasema sasa naenda kumaliza vizuri. Haleluya. Na alikuja na jambo moja, anasema elimu haina mwisho.
Chini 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 sasa. Aha. Kama unajiweza kucheza wewe njoo ucheze bwana, hapa tuchapwe. Chini.
Baada ya kufurahi na shamra-shamra za wanafunzi na baadhi ya waumini wa kanisa hilo, walimu nao walipata nafasi ya kusema jambo.
Ugeni wa leo umekuwa ni faraja kubwa kwa shule yetu, kwa kuwa umekuwa ni msaada mkubwa kwa watoto wa kike, wameweza kupata mahitaji yao ambayo yamekuwa ni changamoto kubwa inayowakabili kila siku. Tunaishauri jamii kwa wale ambao wana uwezo wa kuweza kutoa misaada kama hii, Kwa hiyo wanajitahidi kutuletea misaada mashuleni, misaada kama hii ya taulo za kike pamoja na mahitaji mengine ya kielimu kwa wanafunzi ili kuweza kuwasaidia wale wenye hali duni ya kiuchumi. Watoto wakiwa shuleni wana changamoto. Kwa mfano, watoto wa kike wanapokuwa wameingia katika siku zao, wanapata changamoto ya kuweza kupata mahitaji yao. Kwa hiyo inakuwa inawakwamisha kimasomo, inabidi waruhusu waweze kwenda nyumbani, na wengine wanakuwa wanapata aibu kwa wenzao. Kwa hiyo tukiwa na vitu kama hivi vinaweza vikawasaidia mtoto anapopata na hali ya dharura kama hii, kama ofisi tunaweza tukatoa na kumsaidia mtoto na ikamsaidia kuweza kuendelea na masomo.
Kimsingi ni faraja kubwa kwetu kwa sababu tupo katika utekelezaji wa mpango wa shule salama, na hii pia ni moja ya malengo ya shule salama, sababu ni pamoja na kuangalia kutoa misaada hii kwa watoto wa kike, kutoa chakula na nini. Kwa hiyo tunapata msaada kama huu kwetu ni faraja kubwa sana na tumefarijika sana.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa mwaka 2015 na shirika la SNV Netherlands Development pamoja na Tanzania Water and Sanitation Network ulionyesha asilimia 48 ya wanafunzi wa kike hukosa masomo wanapokuwa kwenye hedhi, na asilimia 78 ya waliohojiwa walisema kipindi cha hedhi huathiri uwezo wao wa kujifunza. Mimi ninasimama na serikali kusaidia wanafunzi wa kike ili wawe na hedhi salama na uwezo wa kujifunza na kujiamini wanapokuwa shuleni. Wewe je?
Aha.